E bwana ye, kama nilivyokuambia hapo awali, swala la Robertinho kuondoka imekuwa ni kama gumzo. Kila mmoja amekuja na story yake, kila mmoja amekuja na hoja yake. Wachambuzi wameposti, lakini pia bwana, kupitia Instagram ya Haji Sunday Manara, yeye kwa upande wake ameposti picha ya Robertinho akiandika kwamba ana mambo manne ya kuyaandika. Jambo la kwanza ameandika Robertinho kawa kocha bora wa ligi mwezi uliopita, tena katangazwa juzi tu. Namba 2, ameshinda mechi 6 kati ya mechi 7 za ligi msimu huu. Sisi watu wa hesabu tunasema ameshinda kwa asilimia 85.7. Namba 3, CAF Champions League ameingia makundi. Namba 4, African Football League ameitoa jasho bingwa wa Afrika Al Ahly. Toka kaja kwa Makolo kawafundisha kama kocha jumla ya mechi 18, mechi 15 ameshinda, 2 ka draw, ni moja tu ya juzi kafungwa. Ana clean sheet 8, kafunga goli 45 na kufungwa goli 17 tu. Vipi afukuzwe kwa kufungwa mechi moja tu au mlisajili kuifunga Yanga tu? Na tuseme hizo mechi nyingine alizofanya vizuri mlikuwa mnashinda kiujanja ujanja au mmemtoa mbuzi wa kafara? Kiukweli bado hamjatibu kidonda sugu mlichonacho. Tatizo kubwa la Makolo wanakosa quality na management skills alizonazo Harris. Sio viongozi wa kileo na hawaendi na wakati, kisha wanajifanya wajuaji mno, wakati wengi wao hawana walijualo kuhusu football. Viongozi wao wanaongoza timu kishamba na kizamani mno. Nyie wenyewe ndio mnaleta wachezaji. Kocha yeye afanyeje? Kwa mfano, ana rundo la wastaafu pale kambini, asilimia kubwa wachezaji alionao ni NSSF. Ila wananchi tumewakomesha wadudu. Si mlikuwa mnasema Yanga haiwezi kumfunga Robertinho? Kiko wapi? Hamsa kudadeki pye na bado. Bwana, hayo ndio ambayo ameandika Haji Manara kupitia page yake ya Instagram. Lakini wapo ambao wamekuja kucomment. Huyu anaitwa Dorothea, yeye anasema kawa kama ndoa za Ramadhani, kamaliza mfungo karudi kwao. Huyu anaitwa Bryce Simba anasema yote haya wameyataka CCM. Huyu anasema jamani, akaweka emoji za kucheka. Bob Mastori anasema tunakujua wewe ni Simba na unapenda maendeleo yetu. Anaitwa Abdalla Hulenga anasema wastaafu kambini, akasindikiza na emoji za kucheka. Zoli Comedy yeye anasema kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Baba wa watu na matege yake mmemfukuza jamani. Huyu anasema, huyu anaitwa Amazon Wakanda anasema Manara, mimi Simba damu damu, kwa hili na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Robertinho wamemuonea. Kuna nzige ziko pale Simba zinaitafuna sana hii timu yetu. Viongozi wa Simba wasipotafakari hili kwa kina, hakika hata kocha atakayekuja ataambulia aibu mbele ya taifa hili. Kigelegele anasema acha watuletee wengine wa kumpiga saba baba, maana huyu gemu ya pili angetulilia huruma sana, mwisho yangempunguza bure idadi ya magoli. Hayo ndio ambayo amejiri kwenye ukurasa wa Instagram. Bwana, mjadala umekuwa mkubwa. Tuandikie maoni yako kwa mtazamo wako. Unaona vipi? Tunaiwekaje hii ikiwa na michezo? Robertinho ameonewa au hajaonewa? Naitwa Betha Mswaga, until next time.